Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.
Umenitoa shimoni. Nilianza muziki mwaka 1969 katika jiji la Mwanza, ambako nilienda kumtembelea kakaangu wa mama mmoja. Baadaye nikajiunga jeshi. Nilipokuja Dar es Salaam nikajiunga pale Lugalo, nikafanya mazoezi na bendi ya Tembo Jazz. Nifahamu mazoezi sana, alinisaidia nifahamu vitu vingi sana katika nyimbo za Kiswahili. Nikawa naimba kidogo kidogo, lakini sikuwa naimba na bendi, mimi nilikuwa naimba pop. Shimo. Sera yetu ilikuwa ni kuburudisha wananchi, wakulima na wafanyakazi baada ya saa za kazi, kwamba haturuhusiwi kupiga mziki mchana, tunaruhusiwa kupiga mziki jioni, kuwaburudisha wakulima na wafanyakazi baada ya saa za kazi na kueneza siasa ya nchi ya ujamaa na kujitegemea. Hilo ndio lilikuwa jukumu letu. Huwezi kutoka ukatunga nyimbo tu unaelezea uwezo wako wa kitandani, unatupa mshawasha ile curiosity ya kutaka kujua we kweli ni una uwezo huo. Mtunzi mzuri wa kitabu hawezi kwenda kwa publisher akasema, mzee, hii si ndo mitambo, wache mimi makatasi nianze kucheza cheza na makatasi, unachapisha chapisha afu kitabu kitatoka. Impossible. Impossible, haiwezekani kabisa. Mimi siwezi kutunga nyimbo kwa kusema niende studio tukakaekae pale tufanye feelings, hisia, afu tutapata nyimbo. Umesikia? Mimi lazima nitunge nyimbo ndani. Kweli sikupenda Banana afanye muziki, wala sikujaribu kumpeleka studio. Umesikia? Siku moja nilishasikia nyimbo yake kwenye kaseti zangu kwa rekodi, nikasema nyimbo nzuri, lakini sikuwa na intention ya kumpeleka studio. Kuna jamaa wawili, umesikia? Ni wa Afrika lakini si wanatokea Ethiopia, umenielewa? Wakanambia, Zorro, si kila siku tukija tunakusikia wewe ndo mwanamuziki maarufu mzuri, lakini tunataka kujua katika watoto wako hakuna anayefanya kazi yako, kwa sababu now we are getting old. Nikamwambia bwana, tena jana tu nimemsikia mwanangu amefanya nyimbo ambayo ni nzuri, nimependa, lakini sitaki afanye, nataka asome. Akasema, aliongea yule jamaa alikuwa mgeni, aliongea ni mmoja ya kizungu, akasema you are crippling your own destiny, kitu kama hivi. Yani aliongea neno lake hivi la kitaalamu, umesikia, kwamba wewe kama vile unajilemaza mafanikio yako ya baadaye, you are doing bad thing for yourself. Kipima joto kimewasha moto, alikuwa anatunga kwa. Siwezi kumsahau Maunda kwa sababu ameondoka na sehemu ya maisha yangu, alafu nilikuwa yeye ni kama ardhi fulani, umesikia, kipisi cha ardhi ambacho unasimamaga kila siku. Yaani ikiwa siwezi kujipikia, nilikuwa nakaa peke yangu nyumbani miaka 9. Namwambia Maunda, niletee chakula, kinatoka kwake nyumbani kwake tu ngoma cha moto mpaka hapo. All of a sudden kaondoka ghafla, only 36 years old, she's still young. But I pray for her every day, for her soul, kwamba tu anisubiri katika Firdaus, kwa sababu definitely I will go and find her there, kwa sababu I'm happy being here, umesikia? Lakini I'm not fulfilled mpaka nikifa. Basi siku nikifa, wajukuu zangu nitawaambia waandike katika kaburi langu kwamba Babu Zahir Ali amemaliza kazi yake, ameenda kwa baba yake. Hiyo ndio itakuwa nimemaliza.